Labda ukiambiwa kwamba mchague yule ambaye yuko bora kati ya Dogo Zuu na wewe, ungemchagua nani?
Dogo Zuu. Mimi ni mama kijacho kwa sasa hivi. Mama Ki.
Okay.
Yaani nina watoto ila sina mume.
Labda ukaambiwa kwamba mchague mmoja kati ya wasanii wa kike ambaye anafanya kazi sasa hivi hapa Tanzania kambini Nyarugusu vizuri, ambaye labda unahisi kwamba uwezo wake uko juu ya uwezo wako, ungemchagua nani?
Kwa sasa hivi naweza nikamchukua mwanangu Dogo Zuu.
MBS TV, kisima cha burudani.
Eh bwana, ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa MBS TV. Mimi naitwa Mnyamwezi Kaplan. That's my name, na leo niko na single mom kwenye media yetu. Nadhani tutakuwa tuna machache ambayo tunataka tudiscuss naye katika siku hii ya leo. Vipi hali dada?
Oh.
Mzima?
Mm.
Naona unazidi kupendeza sana unanenepa vipi ni pesa za nani zinatumika hapa?
Eh,
Gharama za nani?
Sasa hapo mimi sijui niseme gharama nani.
Hujui useme gharama za nani?
Kwa sababu ushaniita single mother. Yeah.
Single mother. So gharama hatujui zinatoka wapi.
Mm. Mm.
Na tukianzia hapa nadhani wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wasanii wa kike hapa kambini Nyarugusu. Vipi? Ni kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka usimame kwenye kazi yako ya muziki?
Kwanza kabisa management ndio ilifeli.
Management.
Na pili bado napambana pambana, lakini ndo kama hivyo, management ndo kila kitu.
Muziki ni kitu ambacho ulikuwa ukikipendelea sana kwenye maisha yako au ulifuata tu kutokana na marafiki zako, labda inawezekana walikuwa ni watu ambao wanapendelea muziki wakakushawishi na wewe ukaingia kwenye muziki ambao walikuwa wakiufanya pia?
Hapana, muziki ilikuwa ni ndoto yangu kabisa toka utotoni.
Ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda. Ilikuwa ni ndoto
Nilianza dansa, kumaliza dansa afu ndo nikawa naimba.
au sio?
Hivyo sikufuata mkumbo. Hiyo ni ndoto yangu.
Vizuri sana.
Natumai tu itatimia siku moja.
Itatimia.
Mm.
Umeacha muziki lakini una imani kwamba utarudia kwenye muziki au sio?
Yeah. Mimi kwa sasa hivi siwezi nikasema nimeacha au nimesimama tu kwa muda.
Umesimama. Lakini utaendelea.
Nitaendelea kama kawaida.
Ya, vizuri sana. Na unahisi kwamba ni kitu gani ambacho ulikuwa ukikipendelea kipindi ambacho bado ulikuwa unafanya muziki kabla ya kusimama? Ni kitu gani ambacho ulikuwa ukikipenda sana kwenye muziki wako?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa napenda mazoezi sana. Sana sana kwenye muziki nilikuwa napenda sana mazoezi. Vile vile napenda tu vitu vingi kwenye muziki.
Jina la kazi ya muziki lilikuwa ni jina gani tukiachana na jina la Single Mama?
Jina la kazi hivyo hivyo, nilianza na jina langu rasmi Hadija.
Okay.
Mwisho wa siku nikajiita Single Mama.
Single Mama.
Nilivyokuwa mama afu
Single Mama ni jina ambalo limetokana na nini hasa?
Single Mama ni jina limetokana kwa sababu nalea watoto peke yangu. Yeah.
Unalea peke yako.
Kabla ya watoto nilianza kulea mtoto peke yangu.
Okay.
Yeah. Ndio kwa maana hilo jina limekuja hivyo hivyo.
Vizuri sana. Ni nani ambaye labda kwenye muziki hapa Tanzania, katika wasanii wale wa kike ukimwangalia alikuwa anakumotivate? Unajua kumotivate mtu ni kama anakupa moyo nini wa kufanya kitu kama kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ukimwangalia alikuwa ni msanii gani ambaye alikuwa anakupa moyo wa kufanya kazi ya muziki?
Ni wengi tu. Kwanza tuanzie kwa Zuu, tukihamia mpaka kwa Bebe Star, twende kwa kina Sunlight nani?
Zuu.
Yeah, Dogo Zuu.
Dogo Zuu, yes.
Yeah.
Tanzania kuna Zuu na kuna Dogo Zuu. Ukisema Su, nadhani ni yule msanii ambaye amepiga na Obio sijui Lolani ile Msoka, nadhani unajua hiyo ngoma. Tukiachana na hayo, nadhani kuna trending ambazo zimetrend sana kwenye mitandao, sijui kwamba sasa hivi wewe ni mjamzito. Ehe, labda inawezekana kuna wale ambao wanakuangalia walikuwa wakikuongelea mabaya, sema "Ah, huyu bana kuolewa tena hamna kabisa nini na nini." Kwa labda ungewaambia sasa hizi wewe ni mama kijacho tena. Ni mzigo wa nani na saizi mambo yakoje? Waambie wajue, waambie wajue. Nadhani wanakuangalia, labda ungewaambia ili waelewe, maana wanashindwa kuelewa mpaka sasa.
Yeah, mimi ni mama kijacho kwa sasa hivi. Mama Ki.
Okay.
Yaani nina watoto ila sina mume.
Hawana mume.
Yeah.
Na kuna wale ambao walikuwa wakikuongeleaga, "Ah, huyu kweli ataolewa kweli? Ah, huyu kuolewa bwana haiwezekani, sijui na nini, maneno mabaya nini." Wewe unaweza kumwambia nini?
Kwanza hapo tu wenyewe tu achane nayo mambo. Kwa sababu mi kuolewa kwenye ndoa naweza. Na nikiingia kwenye ndoa naweza kabisa. Ila nikiamua nataka niishi maisha yangu maisha fulani, ndio kwa maana nipo single mama.
Ndio maana uko single mama.
Yeah.
Lakini baada ya kupata tu mzigo ambao tunauona sisi wenyewe, nadhani haiombi hata tuambie kwa sababu tunauona. Huko wazi tunauona.
Yeah.
Hata kwenye interview ambazo zimepita pita tu siku za nyuma hapo, sijui ilikuwa ni kwenye sherehe ya Nyagdi, uliojua na TV nyingi nyingi, nadhani swala la mimba uliliongelea pia. Kwa hiyo sasa kama sisi tumeona kitu kama hicho lazima tuulizie, maana lazima kuna mhusika yupo. Sasa unatakiwa utuambie wewe, sasa hivi hatakiwi kujulikana au ni nini, maana tuelewe.
Nitamweka public hapo baadaye.
Nitamweka public hapo baadaye. Na ikatokea labda aliyekupa mzigo huo hapo akampa na Nandy pia, wewe ungemwambia nini Nandy mfano? Maana sasa hivi tukiangalia katika marafiki zako ambao uko nao, rafiki ambaye ni best friend kabisa wa kwako ni Nandy. Kama sijakosea, ndio rafiki ambaye yuko Bennett na wewe mnashirikiana kwa kila kitu. Uwezo ukawa mnashare mpaka zambi, au sio? Kwa hiyo sasa kama ikitokea mfano labda akafanya kitu kama hicho hapo, amekuzunguka upande wa nyuma akachukua na yeye mzigo mwingine, kwa hiyo huyo jamaa ungefanya kitu gani au ungeamua nini?
Lakini kwanza kabisa hawezi kufanya hivyo kwa sababu kabla urafiki kuna undugu. Yeah, yule Nandy pale sio tu rafiki yangu. Kweli tulianza kujuana kwenye urafiki. Tulivyokuja kutambulishana kwenye mafamilia, mimi ni mkubwa wake, mimi ni dada yake, mtoto wa mjomba wake.
Okay.
Hivyo hawezi akafanya hivyo, ni mdogo wangu. Kwa hiyo namheshimu mtu wangu.
Ni binadamu pia lakini. Binadamu ana mwili wa nyama na ana damu na ana maji. Kwa hiyo inawezekana labda anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwa binadamu inawezekana. Hata kama ni ndugu, siku hizi ndugu wanasaliti ndugu. Ndugu anamuuza ndugu, anampeleka sehemu ambayo haitakiwi nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana, usiseme kwamba haiwezekani. Labda ikitokea wewe unaweza ukaamua nini kwa ndugu yako?
Mimi sina lolote la kuamua. Ni vile tu naweza nikamwachia, lakini hata nikimwachia haitosha kitu chochote kwa sababu mimi ni mama wa yule mwanaume, naenda anakuja kuwa mama wa yule yule mwanaume.
Mna share bwana.
Hivyo tutakuwa tuna share tu.
Jibu ambalo lipo sahihi, naona hutaki kuliweka wazi, wewe umekubali kwamba mnaweza mkashare mwanaume wewe na Nandy, si ndio?
Tunaweza tukashare na hivyo hivyo heshima itabaki kwa pale pale tu.
Au sio? Na baada tu ya kuachana na muziki, tukirudi kwenye muziki wako, baada ya kuachana na muziki sasa hivi unajishughulisha na kitu gani?
Kwa sasa hivi nipo mama wa nyumbani nalea tu watoto. Yeah, sina chochote ninachokifanya.
Na ikatokea labda kuna mtu amekuja labda ni msanii akasema mimi na mchongo bana, kuna video changu nakiandaa nini, nataka uwe video vixen au uwe kama dancer mle ndani nini, vitu kama hivyo. Uwaga una au ungefanya kitu gani hasa baada ya kuja kuambia kitu kama hicho na msanii yoyote yule pale? Haijalishi ni nani.
Mimi siwezi nikachukulia ugumu sana. Naweza nikapita kwenye hizo kazi kwa sababu kwa sasa hivi mimi ni single mama. Nawapambania watoto wangu. Kwa sehemu tunachukua hizo issue za hela nini, lazima niingie hapo hapo.
Lazima upige mchongo. Mchawi nini?
Mchawi hela.
Mchawi makuta au sio?
Yeah.
Vizuri sana. Na kuna yule mdada ambaye anaitwa Chocolate TZ. Nadhani unatumia simu kubwa, si ndio? Na uwaga wamkosagi bando. Mnapitiaga kule sana Facebook. Facebook ndio mtandao wenu, Facebook na TikTok. So kuna dada ambaye anaitwa Chocolate, na anaitwa Chocolate TZ, yupo TikTok, yupo Facebook na sehemu zingine mpaka YouTube.
Yeah, yupo kote huko nishamuona.
Nadhani unamfahamu sana. Kuna trending ambayo imetrend kwamba amewatukana wasanii wa Nyarugusu. Maana na wewe ni msanii pia, msanii wa kike. Usijitoe. Amewatukana wasanii, hajachagua kwamba ni jenda gani, hajasema kwamba ni mwanaume au ni mwanamke, amesema tu wasanii wa Nyarugusu Camp. Amesema kwamba wasanii wa kambini sasa hivi bwana hawajui kazi. Na hata nikikumbuka pia ashawahi kuwa msanii.
Ashawahi
Ashawahi kuwa msanii akaacha. Sasa hizi hatujui kwamba anajihusisha na kitu gani. Ashawahi kuimba kipindi cha nyuma. Akasema kwamba wasanii wa kambini hawajui chochote, wanakalia tu maneno maneno, sijui wakialikwa kwenye vimasherehe wanaenda mara wameoa nini na nini, hawawezi, hawajui kazi. Wewe kama msanii ungemjibu kitu gani? Maana amewachamba vya kutosha sana, ungemjibu nini?
Mimi hapo cha kumjibu tu nimpe pole, kwa sababu kabla ya kututukana angejiangalia na yeye ametokea wapi.
Okay.
So mimi sina hata cha kumjibu, maana nitamwona tu ni mpumbavu fulani tu. Yeah.
Utaona tu, umeona tu kama mpumbavu fulani kutokana na kile ambacho Amekiongea.
amekiongea. Kwa sababu hapo kabla hajaenda kwenye hiyo kazi ambayo anayo kwa sasa hivi ambayo anasababisha mpaka anatutukana sisi.
Hiyo ni kazi gani? Inawezekana hapana, hata mimi mwenyewe sijui, hata yule ambaye anakutazama pale hajui kwamba ni kazi gani ambayo anaifanya. Labda inawezekana kuna kazi anaifanya unaijua. Sasa anafanya kazi gani?
Mimi sijui anafanya kazi gani, Sijui anajishughulisha na nini.
Haujui.
Ila tu nikifikiria kidogo, kwa nikirudisha kumbukumbu nyuma hapo, naweza nikasema kuwa ana kazi ambayo anaona inazidi mziki. Yeah, na ndio kwa maana aliamua kusema hivyo.
Hiyo kazi imewekwa X.
Imeweka X maana sijui.
Sasa tukiangalia X inaashiria nini? Mimi sijui mtazamaji. Mimi namuulizia hajajibu. Basi vizuri sana. Na hapa kambini kuna wasanii wengi wa kiume. Na ikatokea labda ukapewa nafasi ya kumchagua msanii mmoja wa kiume ufanye naye collab, ungemchagua nani? Wasanii wote bana, management imekuja. Si. Kwa umesema kwamba management ndio imeyumba kwako, lakini kazi unaweza kuifanya. Management imetokea ghafla ikakwambia kwamba uchague msanii mmoja kati ya hawa wasanii wetu wa kambini Nyarugusu mwanaume, ungemchagua nani?
Mimi kabisa mimi. Tuangalie. Wasanii ni wengi ambao atajitokeza ndio huyo.
Atakayejitokeza ni huyo. Lakini umeambiwa uchague wewe. Hawajasema kwamba ajitokeze.
Si ndio hivyo, atakayejitokeza kwenye kichwa changu ndio huyo na nichagua huyo huyo.
Labda ungemtaja labda tusikie ni msanii gani?
Wasanii wengi wakina Diki.
Umeambiwa umtaje mmoja hapo, naona umemtaja Diki. It means that Diki ndo wa kwanza, au sio? Na asante sana. Na labda ikatokea labda ukaambiwa kwamba umchague mmoja kati ya wasanii wa kike ambaye anafanya kazi sasa hivi hapa Tanzania kambini Nyarugusu vizuri, ambaye labda unahisi kwamba uwezo wake uko juu ya uwezo wako, ungemchagua nani?
Kwa sasa hivi naweza nikamchukua mwanangu Dogo Zuu.
Kwa nini Dogo Zuu na asiwe maana kuna wasanii wengi wa kike na asiwe mwingine, kwa nini awe tu Dogo Zuu?
Naweza nikamchukua kwa sababu unaona kwa sasa hivi yupo juu.
au Ushikaji.
Hamna, sio hata hivyo. Kwa sasa hivi yupo juu. Haitoshi tena ni mwanangu. Si unajua mimi mama Khadija Kopa, yeye Dogo Zuu.
Asante sana. Sasa hivi yupo juu. Mimi waga napenda sana kutembea kwa maneno ambayo nimepewa na mtu ambaye naongea naye. Sasa hivi yupo juu. Unaweza kutuambia kwamba yupo juu namna gani? Kwa sababu sisi hatuelewi kwamba yupo juu namna gani, imekaje kaaje akawa juu, kilichompeleka kuwa juu ni kitu gani sasa?
Anaweza kazi.
Anaweza kazi.
Yeah, anaweza kazi, anajituma sana. Ndio kama hivyo management hazimkimbii kivile. Yeah.
Na ikatokea labda ukaulizwa swali hili hapa mfano. Dogo Zuu yuko hapa na wewe uko hapa mnaimba, labda ukiambiwa kwamba mchague yule ambaye yuko bora kati ya Dogo Zuu na wewe, ungemchagua nani?
Dogo Zuu yuko hapa. Mimi lazima nijikubali.
Kwa nini ujikubali wewe?
Mimi lazima nijikubali ndio.
Yeah, kwa nini ujikubali wewe? Yeah, wewe ni msanii pia, yeah.
Lazima nianze kujikubali mimi afu ndo nikubali mwenzangu. Yeah.
Vizuri sana. Nadhani kuna content ambayo tumeifanya au niseme kuna interview ambayo tumeifanya siku za nyuma hapo. Nadhani ilikuwa ni kwenye sherehe ya Nyagdi, mtoto wa Nyagdi kutoka nje, I mean ni uzazi wa mtoto wa Nyagdi. Kuna zile video ambazo nani mlikuwa mkicheza cheza nini, unajua michezo ni sherehe, watu wanafurahia, unajua. Sasa kuna zile comment ambazo tumezipata sisi, watu wanasema kwamba wanawake bana hawajiheshimu. Sijui michezo gani wanacheza, wamevaa madera nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa ungewajibu kitu gani wale ambao wanaongelea vitu kama hivyo, nyinyi ambao mnajiachia? Unajua ni kujiachia kwa sababu ya furaha fulani, labda wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo ungewaambia nini?
Mimi sina hata cha kuwajibu kwa sababu kwa sasa hivi hapa kwetu kempu wanakariri nguo fupi ndo malaya. Nguo fupi ndo kila kitu, yani wanatusi kila matusi ya kila aina. Au dela umevaa tu dela, hujavaa kitu chochote, umevalia tu dela na kiguo chao cha ndani, wanachukulia malaya. Hivyo mimi sijui naweza nikaongea nini. Kwa sababu nikiangalia walio wengi sana ambao wanavaa gauni ndefu au vitenge au nanili tu nguo za kujiheshimu, ndio wanachukua waume za watu, wanaingia hivyo hivyo kwenye zanati za ovyo ovyo yani. Unaona? Sasa tukija kuchunguza hivyo, haya ni mavazi tu na sherehe ni sherehe, lazima ujiachie. Huwezi ukajibana bana. No. Lazima ujiachie. Na sisi tulifanya kujiachia kwa sababu tulikuwa na furaha. Tumempokea mtoto wetu.
Ni vizuri, mimi sijakataa. Labda unajua saizi watu walikuwa wakijiuliza, kuna wale ambao hawakufahamu, labda inawezekana ni mara ya kwanza kuangalia hapo kwenye runinga yetu ya MBS TV. Wanajiuliza hivi single mom au single mother kwa lugha fasaha ni mtu gani? Maana tumemwona tu leo hatumfahamu. Kwa ungewaambia kwamba wewe ni mtu gani ili wakufahamu siku ya leo?
Sasa mimi naweza nikasema mimi ni mwanasanaa, vile vile mimi ni mama wa watoto. Kwa sasa hivi bado nimejiweka kando kuwalea watoto wangu, bado wananihitaji. Na ndio kwa maana bado nimestopisha mambo ya kazi. Ndio hivyo tu.
Umejiweka kando kwa sababu ya kuwalea Ah, bana, mimi sichunguzi sana kile ambacho anakisema.
Watoto wangu.
Mimi nanukuu kile ambacho anakisema. Bana, huyu ni single mom na nadhani ametuambia machache na ameyaeleza wazi kabisa. Amesema kwamba Chocolate bwana, ulikosea sana sana. Huyu ni msanii wa kike kama ulivyo wewe na kama ulivyokuwa, hata kama umeiacha kazi, usidharau kazi kwa sababu umeiacha, labda yawezekana umepata kazi. Kwa hiyo kudharau kazi kwa sababu ya kazi, bana, inakuwa sio poa, sio dili kabisa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, nadhani alieleza yote na amejitosheleza. Mimi naitwa Mnyamwezi Kaplan, that's my name, na hii hapa ni MBS TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika media yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nyuma kamera niko na Sapo Logo. Ciao.
MBS TV, kisima cha burudani.